Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Mungu ni mwema. Ninaamini jana tulichofanya Mungu amefanya kwako. Amen. Naamini malaika wako kazini. Amen. Naamini malaika wanafanya kazi. Amen. Sisi tumemwona Bwana malaika wakifanya kazi katika ulimwengu wa roho. Hata tulipomaliza ibada jana tumeona Bwana akiendelea kufanya katika ulimwengu wa roho. Na tuliona udhihirisho pia katika ulimwengu wa mwili. Haleluya. Haleluya. Sijui labda tushuhudie kitu tulichofanya jana. Amen. Tulipotoka hapa jana tumefunga ibada, tumeingia pale kumshukuru Mungu na mchungaji na viongozi wachache. Tukapata mtu mmoja, sijajua yuko wapi kwa leo, kaka mmoja hivi, akatuambia alikuwa na shida ya kuona. Sio kwamba haoni kabisa, lakini kuna shida fulani imempata ghafla, hawezi kuona vizuri na hawezi kusoma, na yeye ni mwanafunzi. Kwa akarudi nyumbani kwa sababu ya hiyo shida. Tulipomaliza ibada akatufuata pale, tukaomba kwa ajili yake. Tulipomaliza tu kuomba, akatuambia sasa ninaona vizuri kabisa. Aliposema anaona, mchungaji akamwambia hebu nisomee maandishi fulani. Akaweza kuyasoma vizuri kabisa. Tukasema basi utukufu ni kwa Bwana mwenyewe. Haleluya. Kwa hivyo Mungu tunayefanya naye kazi ni mwaminifu, ni mwema, anasikia tunapoomba na anafanya sawasawa na uaminifu wake. Amen. Kile kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na ule mstari wa 17. Wakolosai 3 mstari wa 17. Paulo anasema, Wakolosai 3 mstari wa 17. Paulo anasema hivi, ndio mstari ambao tunatembea nao tangu tumeanza. Anasema, na kila mfanyalo, iwe kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Na swali la msingi tulilochukua pale ni kwa nini Biblia ituambie kila tunalofanya lazima tulitaje jina la Bwana ndani yake? Kwa nini kila kinachofanyika, iwe kwa matendo, iwe kwa maneno, lazima jina la Bwana lihusike? Kwa nini? Tukapewa jibu la moja kwa moja, kwa sababu maisha yako rohoni. Amina watu wa Mungu, maisha yako rohoni. Na nikasema tahadhari ni hii, iwe unajua au haujui, iwe unaamini au utasema mimi siamini, madhara yanayotoka ulimwengu wa roho lazima yawe yanakupata. Swala la kwamba unajua kuna madhara au haujui halizuii madhara kutokea. Yaani kwa mfano, dhambi aliyotenda Adam iliyotupeleka kwenye dhambi, iwe kwamba unajua au haujui, uko chini ya hiyo laana mpaka Yesu akukomboe. Iwe unaelewa au hauelewi, kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho havihitaji useme kwa sababu ninajua ndipo nitaona matokeo yake. Iwe unajua au haujui, yale matokeo huwa yanaonekana. Sasa tunakuombea kwa Bwana Mungu akufungue uweze kujua, na ukijua uamini, na ukiamini uwe unafanyia kazi. Haleluya. Haleluya. Ili isije tukafika miaka fulani ukaja kusikitika sana kwamba laiti ningelijua, miaka ile nilipoteza vitu vyangu vingi, miaka ile kuna mambo yangu mengi yalikwama kwa sababu tu sikuwa mtu wa kushughulika na mambo yangu rohoni. Laiti ningejua, laiti ningejua. Saa ipo na saa ndiyo sasa ya wewe kujua ya kwamba maisha yako yako rohoni, na kwa sababu hiyo uyafanyie kazi. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Na siku ya jana tulizungumza juu ya nini kinatokea katika ulimwengu wa roho pale mtu wa Mungu anaponyanyuka na kuomba. Na nilieleza jambo moja tu la msingi, kinachotokea katika roho unaponyanyuka na kuomba, unawaruhusu malaika wanaingia kazini. Unawaruhusu malaika wanapigana upande wako. Na mimi ninaamini watu wa Bwana, malaika wako kazini kupigana kwa ajili yako. Haleluya. Yuko malaika atakayetembea na watoto wako, yuko malaika atakayebaki dukani kwako, yuko malaika atakayebaki nyumbani kwako, yuko malaika atakayekuwa na wewe barabarani. Kwa nini? Wako, Biblia inasema ni roho zitumikazo zikiwasaidia, zikiwatumikia wale wanaolitumikia kusudi la Bwana hapa duniani. Haleluya. Haleluya.
Na leo nataka niende mbele kidogo kwa habari hiyo ya malaika wanavyofanya kazi, lakini kitanifanya niende kwenye jambo la pili la msingi sana baada ya kuangalia kile cha kwanza cha nini kinatokea katika ulimwengu wa roho tunapoomba. Nitaenda ndani zaidi kwenye hilo jambo nikakuonyesha jambo lingine muhimu nililitaja hapa siku ya jana. Nafikiri kuanzia kesho na kuendelea tutaanza kupeleka ajenda moja moja mbele za Bwana. Amen. Kama ulikuwa hujui, tulikuwa bado hatujaanza kupeleka ajenda mbele za Bwana. Mwambie mwenzako ilikuwa bado. Mwambie ilikuwa bado. Huu wakati wote tulikuwa tunawekana sawa ili tutakaposema sasa twende, kila mtu anaelewa mahali tunakoelekea. Amen. Tutakaposema tunaombea jambo fulani, kila mtu anaelewa kwa undani anapoomba nini kinafanyika kule kwenye ulimwengu wa roho, hata kama akili zako zitakuwa hazielewi. Niliwatahadharisha hapa, mambo ya rohoni yanayotambulika kwa jinsi ya rohoni. Ukitumia akili kuyaelewa, akili zitakwama. Nikasema kwa mfano miujiza ya Yesu, ukitaka akili yako ielewe, akili itakwambia hilo jambo haliwezekani. Ukiniambia mtu anaweza kutembea juu ya maji, akili itakwambia haiwezekani, haiwezekani. Ukiniambia wafu wanaweza kufufuliwa, inakuwaje roho iliyotoka kwa mtu inarudi roho ile ile, na mtu aliyepoa mwili wake kwa siku 4 kaburini anaweza akawa mzima tena? Inawezekanaje? Akili zitakataa. Kwa nini? Yale ni mambo yanayofanyika rohoni, na ili uyaelewe lazima uende huko huko rohoni. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio jambo la msingi ambalo nataka. Kwa nategemea Mungu atupe rehema kuanzia kesho tuwe na ajenda kadhaa za kuomba. Ujiandae kuomba. Amina, mtu wa Mungu. Ujiandae kufanya nini? Naweza nikawa hapa nikaongea dakika 15, zilizobaki zote alo ni za kuomba. Na mimi natamani kutakuwa na Wakristo ambao hawapendelei sana kuombewa, wanapendelea wenyewe kusimama kwa miguu yao. Wanapendelea wenyewe kusimama kwa zamu zao. Jina la Bwana libarikiwe. Faida yake ni kwamba shetani atakuwa anajua huyu mtu sio kwa sababu ya watu ndio maana yuko hivi. Yeye mwenyewe ni jeshi la kutosha mbele za Bwana. Haleluya. Ziko siku unaweza ukasema niwapigie simu watumishi ukawakosa. Niliwaambia watu siku moja nikiwa nafundisha mahali, nikasema usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, mara nyingi kwenye jiji la Dar es Salaam kuna mikesha mara nyingi sana. Kwa sababu ya hiyo mikesha, watumishi wengi sana wako kwenye huduma usiku huo. Kwa hiyo ikitokea shetani amekuvamia usiku huo, ukataka kumpigia simu mtu fulani, utashangaa hapatikani kwenye simu. Kwa sababu hiyo, huna haja ya kutengeneza msingi wa kuwa unawatafuta watu. Tengeneza msingi wa kupambana na shetani wewe mwenyewe. Haleluya. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Mambo yako yakikwama, wewe mwenyewe unatosha kuyakwamua mbele za Bwana. Ni jambo linahitaji kufunga, wewe mwenyewe unatosha kulivuruga likakaa vile unavyotaka katika jina la Yesu. Leo tuende mbele kidogo kuona mambo yanayotokea kwenye ulimwengu wa roho wakati mtu anaomba. Na nataka tuanze na kitabu cha Danieli ile sura ya 10 mstari wa 12. Kitabu cha Danieli sura ya 10 na ule mstari wa 12. Liko jambo pale muhimu sana ambalo lilitokea. Danieli sura ya 10 na ule mstari wa 12. Nitaanzia wa 11 alafu niende mstari wa 12. Usikilize vizuri, tujenge msingi fulani utakaoenda na sisi siku ya leo. Danieli sura ya 10 kuanzia mstari wa 11. Biblia inasema, akaniambia, Danieli, mtu upendwaye sana. Hebu sema mtu upendwaye sana. Watu wanaopendwa na Bwana, sema mtu upendwaye sana. Sasa ona alichofuata, anamwambia hivi, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja nikufahamishe mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho. Alafu mstari wa kwanza, Danieli 10 mstari wa kwanza, nataka nikuonyeshe kilikotokea hichi kisa. Danieli 10 mstari wa kwanza anasema, katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno nalo, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli, sikiliza anavyosema, katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sikula chakula kitamu, wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, na aliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufazi. Mwili wake pia ulikuwa kama zabaraji safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya. Lakini ni tetemeko kuu liliwashika, hata wakakimbia ili kujificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni habari ya Danieli ameenda kuomba mbele za Bwana. Amepeleka maombi mbele za Bwana, na yale maombi yamefika mbele za Bwana. Mtu wa Mungu, unapoomba maombi yako yanafika mbele za Bwana. Narudia tena, unapoomba maombi yako yanafika mbele za Bwana. Sasa Danieli ameomba ile siku ya kwanza na maombi yake yakafika mbele za Bwana. Yalipofika mbele za Bwana, Gabrieli akapewa majibu siku ile ile, mpelekee Danieli majibu ya maombi yake. Gabrieli akatoka mbinguni anamfuata Danieli kumpa majibu. Akiwa njiani akakutana na lile jeshi tulilolisoma kwenye kitabu cha Waefeso, jeshi la pepo wabaya juu ya wale wafalme wa Uajemi wamekaa katika ulimwengu wa roho. Wanachokifanya wao ni kuhakikisha majibu ya maombi ya Danieli hayamfikii Danieli. Unanisikia mtu wa Mungu? Alipoona Danieli ameomba siku ya kwanza na maombi yake hayajaleta majibu, akaelewa kuna kazi ya kufanya katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu cha kufanya katika ulimwengu wa roho. Sasa jana nilikwambia unapoomba malaika wanaingia kazini. Si umeona malaika walivyoingia kazini? Wa kwanza ni Gabriel. Baada ya Danieli kuomba, Gabrieli akapewa majibu ya Danieli, yachukue mpelekee Danieli. Na Gabrieli akachukua majibu akawa anampelekea Danieli. Wakati anampelekea, wakatokea katika ulimwengu wa roho wale wakuu wa Uajemi, wale wafalme wa giza, wakaanza kupambana na Gabrieli asifanikiwe kumletea Danieli maombi yake au majibu ya maombi yake. Kwa hivyo ni wazi tukubaliane, ukiomba maombi yanafika na Mungu anajibu. Amen. Amen. Shida huwa inatokea wapi? Maana hili ni moja kati ya changamoto ambayo iko kwenye kanisa kwa siku ambazo tumekaa kwenye kanisa, za watu walioomba wakaomba, halafu baada ya maombi majibu ya maombi yao hayajaja. Na kwa sababu majibu hayajaja, shida inayotokea wengine huwa wanakata tamaa. Kwa nini? Nimeomba Mungu hajajibu. Niliomba Mungu hajafanya. Nilifunga Mungu hajafanya. Nilitoa na sadaka Mungu hajafanya. Unisikie mtu wa Mungu, na kuhakikishia katika jina la Yesu, maombi yoyote yanayopelekwa mbele za Bwana yanafika mbele za Bwana. Maombi yoyote uliyowahi kuyaomba, Bwana anayasikia maombi uliyowahi kuyaomba. Ile kwamba hujapokea majibu haina maana Mungu hajasikia maombi yako. Ile kwamba majibu hayajafika mpaka leo haina maana Mungu hajapokea maombi yako.
Maombi yamefika mbele za Bwana, malaika wameingia kazini. Shida inatokea wapi? Kuna upinzani ulioko rohoni ambao kazi yake kubwa ni kuzuia majibu ya maombi ya mtu wa Mungu yasimfikie kwa wakati, yale majibu anayoyasubiria. Amina, mtu wa Mungu. Tunaelewana watu wa Mungu? Hapa natafuta kundi la watu ambao wanasema niliomba sikuona majibu nikaacha kuomba. Niliomba sikuona majibu nikaacha kuombea ile ajenda. Wengine wanajitungia na mistari yao ya kwamba inawezekana nilichoomba sio mapenzi ya Mungu, ndio maana halijajibiwa. Inawezekana nilichoomba Mungu hajataka kunipatia, kwa hivyo ananyamaza nalo. Ukienda mbinguni majibu ya maombi yalishatoka. Majibu ya maombi tayari, lakini kuna kitu katika ulimwengu wa roho ambacho kinahitaji kufanyiwa kazi. Na niko hapa kukuambia jambo hili. Maombi yanaweza kuwa kwenye aina mbili au kwenye level mbili. Ndilo jambo nataka tuende nalo siku ya leo. Sawa, malaika wataachiliwa, lakini unaona malaika ameachiliwa na amezuiliwa. Kwa sababu hiyo, maombi yanaweza kwenda kwenye hatua mbili. Kuna maombi kama uwezo na maombi kama ujazo. Maombi kama uwezo na maombi kama ujazo. Nikisema maombi kama uwezo, maana yake umeyapeleka mbele za Bwana katika mamlaka ya Mungu, amesikia maombi yako, amejibu. Maombi kama uwezo yamefanyiwa kazi. Lakini inakuja swala la pili la kupokea yale majibu ya maombi yako. Inawezekana ili uyapate unahitaji kwenda hatua ya pili ya kung'ang'ana mpaka maombi yako yamejibiwa. Amina, watu wa Mungu. Umeomba katika imani ya jina la Yesu na Bwana amepokea maombi yako, lakini inakuja hatua ya pili ya muhimu sana. Kama majibu ya maombi hayajakufikia, maombi yanatoka tu kuwa ni uwezo, yanaanza kuwa kitu kingine, yanaanza kuwa ujazo, yanageuka kuwa vita. Ni vita inayoitwa nitaomba mpaka majibu ya maombi yamepatikana. Sijui kama unaelewa kuna maombi ya namna hiyo. Yaani umeomba, Mungu amesikia, hujapokea majibu. Biblia haitaki uishie hapo. Danieli aliomba na siku ya kwanza Mungu akapokea maombi yake. Siku ya kwanza Mungu alipokea maombi iliyopeleka mbele za Bwana. Ulikuwa unaomba juu ya kazi, Mungu akapokea maombi yako. Ulikuwa unaomba juu ya ndoa, Mungu akapokea maombi yako. Ulikuwa unaomba juu ya kazi yako, Mungu akayapokea maombi. Ulikuwa unaombea huduma yako, Mungu akayapokea maombi. Hayo yameenda hatua ya kwanza. Usikufikiri shetani ataruhusu kirahisi uyapokee majibu uliyoyaomba kutoka kwa Bwana. Atajaribu kuweka upinzani, na akiweka upinzani, wanaoelewa wanaingia kwenye maombi ya Danieli. Hakuwa amejipanga kuomba siku 21. Kilichofanya aombe siku 21 ni baada ya kuona siku ya kwanza ameomba, majibu hayajafika. Akasema, shetani haunijui, nitang'ang'ana mpaka maombi yangu yamejibiwa. Haleluya. Haleluya. Maombi yanaweza kuwa uwezo, lakini maombi yanaenda hatua ya pili ya ujazo. Ni hatua gani? Hatua ya kung'ang'ana, kusema lile nililoliombea, nililiombea kwa Bwana, lakini sijapokea majibu. Sitaacha kuliombea mpaka nimeona majibu yake yametokea. Haleluya. Haleluya. Malaika wameingia kazini, lakini na wao wamekutana na upinzani katika roho. Ili waweze kuvuka, wanamsubiri mtu wa Mungu atakayeng'ang'ana kuomba ya kwamba mpaka nimepata upenyo, mpaka malaika wamepata upenyo wa kuyaleta maombi yako. Itachukua siku ngapi? Mimi sijui. Itagharimu kitu gani? Mimi sijui. Hapo ndipo unapoona wale wanaoelewa kuomba wanasema, nilipoomba halijajibiwa, sasa nitaomba, na nikimaliza kuomba nitaomba, na nikimaliza kuomba nitaomba, na nikimaliza kuomba nitaomba, na nikimaliza kuomba nitaomba. Mwisho wa maombi yangu unaitwa hivi, Bwana amejibu maombi. Huo ndio utakuwa mwisho wa maombi yangu. Haleluya. Haleluya. Sio habari ya kuomba siku moja. Tuna shida hii kwa watu kwenye kanisa.
Wanasema tumeomba Mungu hajafanya. Ameombea biashara siku moja mambo hayajakaa sawa sawa. Ameombea ndoa yake siku moja hajaona majibu kwenye ndoa aliyoiombea. Mwingine ameomba siku moja vita ikanyanyuka kubwa zaidi, anaamua kusema haya maombi nitaachana nayo. Kamuulize Daniel, atakwambia nilipoomba siku ya kwanza sikupokea majibu, nikabadilisha maombi yangu yakawa ni maombi ya mpaka majibu yamepatikana. Haleluya. Haleluya. Mnanielewa kanisa la Mungu? Maombi yanaweza yakawa ni sehemu ya uwezo, umeomba. Lakini angalia hatua ya pili, kama hujapokea majibu ya maombi, ng'ang'ana mpaka majibu ya maombi yamepatikana. Kanuni ya Mungu ni hii, mtu akiomba Mungu anajibu. Shetani anachofanya, akiona majibu ya maombi yako yanatoka, atang'ang'ana namna ya kuzuia yale majibu uliyopewa na Bwana yasije yakakufikia. Kwa mfano, Gabriel kapewa majibu ya maombi yake, lakini malaika wameingia kumpelekea Danieli maombi au majibu ya maombi yake, wametokea wakuu wa giza wanazuia. Ndio maana nilikwambia maisha yako rohoni, maisha yako rohoni. Umeombea biashara siku moja ukaona maombi hayajajibiwa, umeacha. Nani alikwambia unatakiwa kuacha? Hivi unafahamu kwamba sio kila wakati mtu anapokuwa na maombi ya kufunga alikusudia kufunga? Unajua hivyo? Sio kila saa utakaposikia mtu anasema nina maombi ya kufunga alijipanga kufunga. Hapana. Kuna wakati mwingine kufunga kunakuja kama matokeo ya nilipoomba sijaona majibu ya maombi yangu, kwa sababu hiyo nitang'ang'ana mpaka nimepokea majibu ya maombi yangu. Sio habari ya kuomba siku moja, sio habari ya kuomba dakika moja, sio habari ya kuomba muda fulani, ni habari ya kuomba mpaka majibu ya maombi yamepatikana. Haleluya. Haleluya. Wako wamama ambao wakati unapata ujauzito, yako mambo mazuri uliyoyasikia kutoka kwa Bwana, yako mambo mema Mungu alikwambia juu ya mtoto wako, ziko taarifa njema ulizokuwa nazo juu ya mtoto wako, na ukaanza kuona anapokuwa anakuwa mtoto yule aliyetakiwa, lakini ghafla katikati ya ukuaji wake amebadilika, amekuwa mtoto mbaya, hakusikilizi tena, ni kama haelekei kwenye njia uliyokuwa umeambiwa. Unisikilize mtu wa Mungu, sio swala la kumwombea mara moja, ni kumwombea mpaka amerudi kwenye nafasi ambayo Bwana alikuwa amekwambia huyu mtoto atakuwa mtoto wa aina fulani. Haleluya. Haleluya. Unaomba juu ya ndoa yako, umeiona rohoni ya kwamba mimi ninayo ndoa katika ulimwengu wa roho, nimeomba kwa Bwana. Ukiomba kwa Bwana kabla ndoa haijatokea, maombi hayaishi. Unamwambia shetani, ama zako ama zangu, mapepo ama zenu ama zangu, nitang'ang'ana. Mwisho wa maombi yangu ni Bwana akiwa amejibu maombi niliyo nayo, ndipo nitakaponyamaza kuomba. Haleluya. Haleluya. Wako watu ambao wanafika mahali pa kusema inawezekana hili jambo huyu mtu aliyekuwa analiombea hana nguvu za Mungu za kutosha. Unisikilize, kuna maombi hayategemei nguvu za Mungu za kutosha, yanategemea aliyeingia kuomba yuko tayari kulipa gharama ya kupambana mpaka maombi yamejibiwa. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Umeanza kuombea biashara yako, ngoja niseme kwa lugha rahisi. Umeanza kuiombea, Mungu iongeze biashara yangu. Umeombea mwezi mmoja haijaongezeka. Umeombea mwezi wa pili haijaongezeka. Biblia haitaki uishie hapo. Biblia inasema omba mpaka majibu ya maombi yako yamepatikana. Huo ndio unaitwa mwisho wa maombi. Kabla haujafika hiyo hatua, hakuna kunyamaza kuomba. Maombi yanaendelea. Amina kanisa la Mungu. Amina kanisa la Mungu. Natamani kukutana na Wakristo wa Kijichi ambao wanasema tuna ajenda tunayong'ang'ana nayo kwa Bwana juu ya mabinti na vijana tulio nao. Hatutanyamaza kuomba juu ya watoto tulio nao mpaka wamekuwa vile ambavyo Bwana anataka watoto wetu wawe. Hatutanyamaza kuwaombea mpaka wamekuwa vile tunavyotaka wawe. Haleluya. Nikutane na wamama ambao wanasema hatutaacha kuombea ndoa zetu mpaka ziwe vile zinavyotakiwa kuwa. Kuna kitu tunakisikia ndani juu ya ndoa tulizonazo, lakini huku nje sivyo hiyo ndoa ilivyo. Kwa sababu hiyo hatutanyamaza mpaka imekuwa vile tunavyotaka iwe. Haleluya. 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 Ziko shuhuda watu wanazipenda, hawajui gharama yake.
Niseme hivi, ziko shuhuda watu wanapenda. Anakuja mtu hapa anashuhudia, Bwana amenitendea, nilikuwa namuomba Bwana juu ya jambo fulani na Bwana akafanya. Unisikie, haiwi gharama nyepesi Bwana akafanya. Kuna vita katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wako katika ulimwengu wa roho wanajaribu kupambana kinyume chako ili usipokee majibu yako. Kama wao wanapambana, mpendwa, na wewe pambana katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Jana tumekaa na mchungaji tunacheka. Watu wanafunga upande wao wa giza ili kukuangusha wewe. Watu wamekazana, wametoa na sadaka kwenye ulimwengu wao wa giza ili kuhakikisha haufanikiwi. Watu wanakesha huko wanakojua wao ili kukuzuia. Wewe unasema unalala. Wewe unasema unakula. Unakula. Unafurahia na chapati. Unafurahia na mboga ya majani. Huyu mpishi mboga ameiunga vizuri sana. Huyu, kuna watu wamefunga kinyume chako, wewe unafurahia mboga ya majani. Mpendwa, mnanisikia watu wa Mungu? Mnanisikia watu wa Mungu? Watu wamefunga kinyume chako, wewe unafurahia juice. Wakati wewe unakunywa juice, kuna watu wamesema hawatakunywa juice mpaka wamekuangusha. Hawatafanya hiki mpaka wamekuangusha. Wewe unalala usiku wa kuanzia Jumatatu mpaka usiku wa Jumapili unalala flat. Saa 3, saa 4 umeingia kulala mpaka saa 12 asubuhi umelala. Wewe katika hii dunia, hebu muulize wenzako, unapata wapi huo ujasiri wa kulala kiasi hicho? Muulize, unapata wapi huo ujasiri? Na ngoja niwaambie kitu cha kweli. Sio mpango wa Mungu tulale siku zote 7 za wiki, kila siku, kila mwezi. Sio mpango wa Mungu. Kwa nini? Tunajifunza kwa Yesu. Hakuwa analala kila siku. Kama Yesu ndiyo mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, maana yake alichofanya Yesu na sisi tunatakiwa kufanya. Amina watu wa Mungu. Kwa hiyo kama Yesu kuna siku hakulala, uwe na uhakika na sisi kuna siku hatutakiwi kulala. Kama kuna siku Yesu alifunga, uwe na uhakika na sisi kuna wakati tutalipa gharama. Kwa nini? Pamoja na kwamba alikuwa Yesu, ila anajua shughuli ya ulimwengu wa roho sio shughuli ndogo. Na kwa sababu amepewa mwili, anajua yuko kwenye hatari zaidi. Kwa sababu hiyo ni lazima apambane inavyotakiwa. Tukacheka, mtu mmoja anasema, yani namshukuru Mungu kwa kweli siku hizi naweza kulala usingizi kama wa mtoto mchanga. Wale wa mama wenye watoto wachanga mnisaidie. Usiku kucha bila kushtuka. Kwa hiyo wewe unayesema una usingizi wa mtoto mchanga, ni mtoto yupi? Mnanielewa kanisa la Mungu? Yaani nina usingizi kama wa mtoto mchanga. Wewe mtoto mchanga, mimi nina mtoto mmoja, naelewa. Mtoto mchanga hajawahi kulala saa 4 mpaka saa 12 asubuhi, hajawahi. Katikati ya usiku wa mama niambieni, anashtuka mara ngapi? Mara nyingine mseme ukweli, halali usiku kucha, anaweza akakaa macho mpaka saa 8 usiku, saa 9 ndio anaingia kulala. Muda wote huo huyo mtoto atakuwa analia tu, huko bize kubembeleza. Halafu kuna mama mmoja, kuna mbaba mmoja anayejisifia, nimelala kama mtoto mchanga. Mbinguni wanakuuliza, mtoto yupi? Mtoto yupi huyo anayelala namna hiyo? Hospitali kwenyewe watakushangaa, hakuna mtoto anayelala kiasi hicho, hayupo. Kama mtoto wa kawaida halali kiasi hicho, uwe na uhakika na wewe kama ni mtoto wa Mungu, na wewe kama ni mtoto wa Mungu haupaswi kulala kwa kiasi hicho. Uko muda wa kuamka na kumlilia Bwana, uko muda wa kuamka na kumtafuta Bwana. Haleluya, haleluya. Yako mambo yamekwama kwenye maisha, unapata wapi ujasiri wa kulala siku zote? Unapata wapi hiyo nguvu? Kuna kitu haufanyi sawa sawa. Kuna mambo yanakuhitaji uache. Angalia Danieli alichofanya. Sijui kama uliwahi kujua kuna aina hii ya mfungo. Sijui kama uliwahi kuiona. Angalia mfungo wa Danieli alichofanya. Hakula chakula kitamu. Maana yake alikuwa anakula, lakini kuna vyakula anavyovipenda. Alisema kwa gharama ya majibu ya maombi ninayotaka, niko tayari kuacha vyakula vya aina fulani ili nikutane na majibu ya maombi yangu. Anasema sikupaka mafuta muda wote wa maombi. Maana yake hakuwa hata na muda wa kukumbuka kupaka mafuta, kwa jinsi alivyokuwa rohoni, kwa jinsi alivyokasirika kuona maombi yake hayajibiwe. Aling'ang'ana, aling'ang'ana, aling'ang'ana. Anakuja kuandika ripoti, anagundua siku 21 hakula chakula kitamu, siku 21 hakuvaa vizuri, siku 21 hakukaa kama wanadamu wengine. Kwa nini? Kuna kitu anakitafuta rohoni.
Bwana asifiwe sana. Huwa tunashangaa kuna Wakristo huwa wanatuambia kabisa, mtumishi naomba uniombee, kuna jambo fulani halijakaa sawa sawa, mtoto wangu ni mgonjwa nampeleka hospitali, ataenda kufanyiwa operation. Tena mtumishi, ikiwezekana ufunge. Yaani mimi nifunge afu wewe unakula? Hebu muangalie jirani yako. Yaani mtumishi afunge afu wewe unakula? Yaani mtumishi ikiwezekana kabisa ukeshe kabisa uombe afu yeye amelala. Yaani mimi nikeshe afu wewe umelala. Wewe mwenye mtoto umeshindwa kukesha. Wewe mwenye mtoto. Alafu mimi ndio nijikute nina kiherehere cha kukesha. Wewe mwenye mtoto ndiye unayekazana kula chakula kitamu. Hazikatishi chips mbele yako. Si mnajijua wale ambao chips haziwezi kukatisha kabisa. Kwa kweli Mungu aturehemu, haziwezi kukatisha. Zinavyonukia. Haziwezi kabisa. Shosi yako apite nazo, haziwezi kupita, haziwezi, hazijawahi. Wale wenzangu ambao soda haiwezi kulala kwenye fridge, Bwana asifiwe sana. Najua mpo. Yaani kabisa soda ilale mpaka asubuhi. Ah, labda sio wewe. Utahangaika usiku kucha mpaka uinywe tu. Unajifahamu ulivyo? Hauwezi ukakubali. Sasa unisikie, Danieli anakuambia kwa jinsi ninavyoyatafuta majibu ya maombi yangu, niko tayari kuahirisha kufanya ninachokifanya. Niko tayari kujitesa kwa namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa nini tunatafuta kulipa gharama? Kuna vitu haviendi. Nimekuwa mwenyekiti wa USF, tunafanya huduma na kina Benja na kina Musa. Wakati niko mwenyekiti ndo nilielewa gharama sio rahisi. Wakati mwingine hauambiwi na mtu nenda kaombe na kufunga, unajikuta umeenda. Kwa nini? Kuna kitu hakitokei na hakuna mtu wa kumuuliza. Danieli hakuwa na mtu wa kumuuliza. Watu wengine unaowauliza unawaonea. Utamkangania mme wako unamuonea, utamkazania mke wako unamuonea, utakazania watoto mbona mbadiliki unawaonea. Wewe ng'ang'ana mwenyewe rohoni, pambana mwenyewe rohoni mpaka mambo yatokee huko rohoni. Haleluya. Sisahau mkutano tulienda kufanya Shinyanga. Mpaka siku tunaondoka Dar es Salaam kwenda Shinyanga, mkutano ulikuwa unahitaji zaidi ya milioni 15 kwa wakati ule. Kwa sasa ni kama milioni 25 zilikuwa zinahitajika. Halafu tumekusanya milioni 9. Tunaondoka tuna milioni 9. Bado milioni 6 hatujaipata na safari inaanza. Unafanyeje kwenye mazingira kama hayo? Kama ung'ang'ani na Bwana, unatoa wapi pesa kwenye mazingira kama hayo? Ashukuriwe Bwana ambaye hakutuacha. Tulienda Shinyanga, tukafanya huduma pale Shinyanga, tukalitaja jina la Bwana pale Shinyanga. Mwisho wa siku tunarudi, muwazini anatuletea bajeti ambayo tumetumia Shinyanga. Tumetumia bajeti ya milioni 15.5. Na kuna pesa imebaki. Tunaulizana, tuliondoka na 9. Hizi nyingine zilitokea wapi? Zilitokea sehemu moja. Waliong'ang'ana na Bwana kule rohoni. Waliong'ang'ana na Bwana kule rohoni. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Dunia na wote wakaao ni mali ya Bwana. Ataachia tu hiyo pesa. Shetani atake asitake, lazima Shinyanga ihubiriwe injili katika jina la Yesu. Kama Benja atakuwa ananifuatilia atakuwa anakumbuka hii kitu. Wakati tunaondoka niliwaambia wana USF, tunaenda Shinyanga, tumetoka kufanya mkutano Mtwara, na ule mkutano hatujafurahia kwa sababu wameokoka watu wachache. Watu kama 300 na ndio waliookoka. Tumeumia sana. Kwa nini waokoke watu wachache? Tumeumia sana. Kwa sababu hiyo Shinyanga inabidi waokoke watu wa kufidia wale wa kule Mtwara na wa pale pale Shinyanga. Nikawaambia wana USF, tukienda Shinyanga waokoke watu 1000. Wengine wakaniangalia, nikawaambia na ninamaanisha watu 1000. Kila mtu akagundua mwenyekiti yuko serious. Akaanza kumtafuta Mungu wake. Ninaokoaje watu 1000? Ninaokoaje watu 1000? Tulipotia timu Shinyanga, watu walivamia mji wa Shinyanga kama vile ni wanajeshi wametumwa kwenye eneo, kama vile ni wanajeshi wameenda kwenye eneo. Watapatikana watu 1000 tu. Kufika siku ya 4 ya mkutano, kuna watu 1400 wamempokea Yesu. Bado siku 4 mbele mkutano uishe. Unafikiri wataokoka watu wangapi?
Wanaleta taarifa, tumekazana kuandika idadi ya hawa watu. Tunawaandika majina yao. Hawa ndio ambao wameokoka, watu 1000, na tukawaambia msiendelee kwenda mbele, rudini kwenye zile nyumba mlizopita mkaziimarishe tena. Wakasema kumbe inawezekana. Nikamwambia sio tu inawezekana, majibu yake tulikuwa nayo yalikuwa rohoni. Tulipoingia rohoni kuyatafuta, mwilini yalitokea tu. Haleluya. Haleluya. Sitasahau dada mmoja alinifurahisha sana. Yeye alikuwa ni mtu wa kupika jikoni. Tulimweka yeye kitengo chake ni jikoni. Kwa hiyo siku moja katika mkutano ni ya mfungo wa timu nzima. Kwa sababu ya huo mfungo hata yeye hataingia jikoni. Akasema leo ndio siku yangu ya mimi kutoka kwenda kuokoa watu wale 1000 wale, ndio zamu yangu leo. Akatoka. Akafika mtaa fulani, anasema akawakuta wanaume wamekaa kama kijiweni hivi. Roho wa Bwana alikuwa pamoja na yule dada. Akasimama mbele ya wale watu akawaambia, nyewe baba mlioko hapa mnamjua Yesu? Mnamjua Yesu? Wakamshangaa. Nauliza, mnamjua Yesu? Hebu tueleze. Dada akapiga injili. Akapiga injili. Alivyomaliza akasema walio tayari kuokoka. Wale wanaume wakapiga magoti chini. Wakampokea Yesu pale pale. Alivyorudi kwenye kambi ana majina yake zaidi ya 10 na akaniambia, mwenyekiti, ulisema kila mtu anatakiwa alete watu 10 kuendelea ili wafike 1000. Mimi watu wangu 10 nimeenda leo siku moja, idadi yao hii hapa. Narudi jikoni kwenda kuwapikia watu wa Mungu. Tukiamua kijiji kukiwasha watu wa kijiji, tukiamua kukiwasha, kuwaleta watu kanisani, watakuja. Hao waliobaki nyumbani wanajifanya wao wamekataa kuja kanisani. Tukiamua kuwaleta watakuja. Tunafanyeje? Hatutaomba siku moja, hatutaomba siku mbili, tutaomba mpaka wamekuja kanisani. Sijui unaelewa hiyo aina ya maombi. Kuna aina ya maombi ya hatutaishia njiani, tutaomba mpaka majibu yamepatikana. Haleluya, haleluya. Haishi siku moja. Ndio mfumo wa maombi ambao Biblia inataka tutembee nao. Haishi siku moja, ni zaidi ya siku moja. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme, nataka nikuonyeshe jambo lingine pale. Wafalme wa Pili sura ya 18. Liko jambo nikuonyeshe pale. Wafalme wa Pili sura ya 18. Wafalme wa Pili ile sura ya 10, Wafalme wa Kwanza, sorry, Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18. Nikuonyeshe kitu kimoja kilichokuwepo pale wakati wa Elia anaomba. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na ule mstari wa 41. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 41. Sikiliza mstari anaposema. Naye Elia akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Hebu sema pana sauti ya mvua. Sema tena, pana sauti ya mvua. Okay. Mstari wa 42 anasema, basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Elia akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso wake mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa ukatazame upande wa bahari. Akakwea, akatazama na kusema, hakuna kitu. Anaendelea kusema, naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii habari nataka ikuongezee kitu fulani. Elia amesikia ndani yake kwamba kuna mvua inataka kunyesha, kwa sababu ajenda iliyokuwepo ni mvua haijanyesha muda wa miaka 3.5. Sasa ni saa ya mvua kunyesha. Kwa sababu hiyo Elia anamwambia Ahabu, nenda uondoke ushuke mpaka kule kwako, kwa sababu kuna mvua inanyesha. Lakini huku kwenye mazingira ya mwili mvua hakuna, ni pakame kama siku zote. Ila ndani yake Elia anasikia kuna mvua. Akapanda juu ya mlima Karmel. Alipofika juu ya mlima Karmel, akamwambia mtumishi aliyekuwa naye, nenda uangalie upande wa bahari, wao wako upande huu, kama kuna wingu linatoka ili kwenda juu kama mvua inyeshe. Yule mtumishi alipopanda akamwambia hakuna kitu. Sijui kama unaelewa ninachosema. Elia anasema nasikia kuna mvua, halafu huku nje watu wanasema hakuna mvua. Kuna watu huwa mnasikia sauti ndani inakwambia wewe sio mtu wa kawaida, Wewe sio mtu wa level ya chini. Wewe sio mtu wa kuishia hatua hii. Ndani yako unasikia hivyo kabisa, lakini huku nje unaonekana ni wa kawaida. Unanielewa kitu nasema? Eliya amemwambia mtumishi wake, kaangalie ile sauti ninayoisikia imeanza kutokea nje. Yule akaenda akamwambia hakuna. Akamwambia nenda tena mara ya pili, hakuna. Nenda mara ya tatu. Sasa unisikilize, Eliya alichokifanya, alipoenda mara ya kwanza akawaambia hakuna kitu. Eliya aliinama akaomba. Aina ya maombi aliyoomba yalikuwa ni maombi yasiyofika mwisho, yataishia wingu likitokea. Huo ndio mwisho wa maombi yake. Akamwambia nenda mara 7. Maana kila muda anaenda, anamwambia sijaona, nenda tena, sijaona, nenda tena. Mwisho wa maombi yangu ni nini? Nikiona wingu linatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umesikia vitu gani rohoni mwako? Nikuulize, umesikia nini rohoni mwako? Umesikia nini juu ya watoto wako? Umesikia nini juu ya kazi yako? Umesikia Mungu anakwambia nini ndani yako? Hicho alichokwambia kinaonekana nje? Kama hakionekani nje, kwa nini unataka kufikiri ya kwamba hicho kitu hakipo? Kwa nini unataka kuamini ya kwamba hilo jambo halipo? Unisikie mtu wa Mungu, hilo jambo lipo. Neno la Bwana ni amini na kweli. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Amesema wewe ni wa juu, hakika yako wewe ni wa juu. Amesema atakuinua, hakika yako atakuinua. Kama hujainuliwa, ingia kwenye maombi, mtu wa Mungu. Nyang'ana kwenye maombi, mtu wa Mungu. Sio maombi ya siku moja, sio maombi ya mara moja, ni maombi ya mpaka mvua ninayoisikia ndani imeanza kunyesha huku nje, mpaka lile jambo ambalo Mungu ameniambia ndani ninaanza kuliona huku nje. Hapo ndio nitakuwa nimefika mwisho wa maombi ninayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mnaelewa kanisa la Mungu? Watu wengine huwa wanasema inawezekana. Mwingine hata anaweza akasema nimemwambia mtumishi aniombee, nimemwambia watumishi waombe, nimemwambia wenzangu kanisani waniombee, wameniombea lakini hakuna kilichotokea. Haujaelewa. Kuna wakati tunaomba majibu yanashindikana kuja. Kwa sababu hiyo tunaingia kupambana kuyatafuta majibu yatokee huku nje. Kwa hivyo ukiombewa siku moja usiseme yule mtumishi hana nguvu za Mungu. Wewe, Mungu tunayemuomba ni amini na kweli. Kinachohitajika hapo ni bidii ya kuhakikisha majibu ya maombi yamepatikana. Haleluya. Haleluya. Nilimwambia mchungaji aniombee, akaniombea, akamwombea mtoto wangu, lakini hali ya mtoto wangu haijabadilika. Hujajua wewe ulichokisikia ndani juu ya mtoto wako ni amini na kweli. Umemuota mtoto wako atakuwa mtu mkubwa. Usije ukaangalia nje ukasema huyu bado ni mvuta bangi, bado huyu hataki kuelewa, bado huyu ni mbaya. Yule mtoto unayemsikia ndani, ile picha uliyoiona ndani, lazima uing'ang'anie katika roho mpaka imetokea huku nje. Hautakula, hautakunywa, hautalala mpaka umeona yule mtoto aliyeko rohoni ametokea nje. Haleluya. Haleluya. Sio habari ya kuomba siku moja. Eliya anasema nimesikia mvua lakini nje hamna mvua. Hakuna shida, nitaomba mpaka hiyo mvua ninayoisikia ndani itokee huku nje. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Umeota, umejenga nyumba yako, umeamka asubuhi, umeamkia nyumba ya kupanga, na unashtuka tu mwenye nyumba kaja kudai kodi. Unaanza kusema kwani Mungu shida yako ni nini? Hivi ni kweli mimi nitajenga kama tu hii kodi nashindwa kuilipa? Unajua hata ningeamka asije kunigongea. Nimeamka tu kaja kugonga mlango. Hivi nitakuja kujenga kweli? Unaanza kupata shida na picha uliyoiona ndani. Unaanza kupata shida na picha uliyoiona ndani. Unasafiri kwa daladala, lakini umejiona ndani yako, umeona kabisa unao usafiri wako binafsi, unao kabisa, umeuona ndani. Halafu huku nje bado unatumia usafiri wa umma, bado hata nauli ya usafiri ya kwenda na kurudi ni lazima uibane sawa sawa ndipo itoshee. Saa nyingine unalazimika kutembea distance fulani ili nauli iweze kutoshea. Si tunajifahamu wale wenzangu wa kukata kilomita kadhaa kabla ya kupanda gari ili nauli iweze kutoshea. Sasa katika mazingira hayo umesikia ndani yako kuna gari yako. Mtu wa Mungu, ni kuhakikishie kwa jina la Yesu, hilo gari uliloliona rohoni ni la kwako kabisa. Hilo gari uliloliona rohoni ni la kwako kabisa. Unachohitajika kufanya ni kuomba mpaka hilo gari lililoko huku ndani limetokea huku nje. Haleluya. Mwisho wa maombi unaitwa nini? Gari limetokea nje, ndio mwisho wa maombi.
Bado kuna mtu hajanielewa. Sikiliza. Kuna watu waliwahi kufunga ili kumuua Paulo. Ndio ile habari tulikuwa tunawaambia. Wapendwa, kuna watu wanajitolea kufunga ili wewe usije ukafanikiwa. Walijitoa kabisa siku ile, wakatangaza kufunga. Kilichomsaidia Paulo ni kitu kimoja. Anko wake alisikia wale watu zaidi ya 40 wamejiunga ili kufunga kinyume chake. Amesikia, akaenda akamwambia Paulo, kuna watu kule nje wamejifunga, wametangaza mfungo. Sijui kama Wakristo mnajua aina hii ya mfungo. Ni mfungo ambao haujawekewa deadline. Walisema hivi, hatutakula, hatutakunywa mpaka tumemuua Paulo. Kwa hivyo itatugharimu mwaka, haijalishi. Itatugharimu miaka miwili, haijalishi. Lakini mwisho wa mfungo wetu Paulo amekufa. Sasa fikiria, kuna mtu ambaye amejifunga, amejiweka kabisa kwa Mungu wake, amejitoa kabisa, anasema kabisa kabisa kabisa, sitakubali huyu mama afanikiwe, sitakubali akae kwa amani, nitapambana kila siku mpaka nihakikishe nimemuweza. Halafu wewe mwenzetu unalala. Tumeita usingizi gani? Usingizi gani? Usingizi wa mtoto mchanga, ambao hao watoto sisi wengine hatujawahi kuwaona wala hatutegemei kuwaona. Tunawajua watoto ambao wanaweza wakakaa masaa 5 ya usiku wako macho. Mpaka kuna saa unakauliza kaka katoto, kwani ni nini? Mtoto si ulale? Shida ni nini? Si unafahamu kuna saa kana kera, si ulale. Alafu anatokea mtu asubuhi anakwambia, yani mimi nimelala kama mtoto mchanga. Ukimwangalia unamwambiaje? Una uhakika umelala kama huyu mtoto? Unajua alivyolala huyu mtoto? Au umejisemea tu umelala kama mtoto mchanga? Hakuna kulala kwa staili hiyo. Ni wasumbufu mpaka wavuke umri fulani. Sasa unisikilize, mtoto anavyolia, Biblia inasema kulia ni sawasawa na kuomba. Kama ulikuwa hujui, Biblia inaposema e Bwana nalikulilia, kumlilia Bwana manake ni kuomba. Kwa hivyo kama mtoto anavyolia ndivyo na mtu wa Mungu na mtoto wa Mungu unavyotakiwa kuhakikisha unaomba. Haleluya. Unahakikisha unaomba. Bibi yangu alinichekesha siku moja akaniambia, hata wezi wakishajua kwenye nyumba ya fulani amezaliwa mtoto, hawawezi kwenda kuiba. Unajua kwa nini? Wanajua muda wote watu wenye watoto wachanga hawalalaki. Kwa hivyo ukisogea tu wanajua kuna mtu kafika pale nje. Tuko sisi wengine tunajua kuangusha vizuri. Tunajua kulala vizuri. Kwa maisha haya unawezaje? Unapata wapi huo ujasiri? Unawezaje? Halafu ndani yako unasema ninayo mambo. Na ndio maana kumetokea shida ya kusema hawa watumishi wanatudanganya Bwana. Wamenitabiria we, wamenitabiria we, wamenitabiria we, maneno yote walioniambia halijawahi kutimia hata moja. Sikiliza, hata Elia alimwambia Ahabu mfalme, ondoka, mvua inanyesha, lakini hiyo mvua haipo. Alichokifanya Elia ni kung'ang'ana mpaka mvua aliyoisikia ndani imetoka huku nje. Umetabiriwa neno na mtumishi ya kwamba huyu mtoto wako atakuja kuwa askofu. Mtu wa Mungu, unatakiwa kuomba mpaka siku anawekwa wakfu kwamba yeye ni askofu. Unanielewa mtu wa Mungu? Huo ndio mwisho wa maombi. Mungu amekuonyesha unamiliki maduka makubwa. Kabla hayo maduka hayajatokea, maombi hayajafika mwisho. Lazima maombi yaendelee mpaka siku yale maduka yametokea. Haleluya. Ili neno la Bwana lisionekane uongo. Elia aling'ang'ana isije ikaonekana neno la Bwana ni uongo. Maana kuna shida kwenye kanisa ya kudhani kuna baadhi ya mambo sio kweli, ya kudhani kuna baadhi ya vitu sio kweli. Unakumbuka Yesu akati anaanza huduma yake alienda akafunga. Hebu niambieni, alifunga siku ngapi? Tuseme kanisa, alifunga siku ngapi? Siku 40. Hebu tuulizane, kama Yesu alifunga siku 40, mimi na wewe tunatakiwa kufunga siku ngapi? Hebu muulize mwenzako, kama Yesu alifunga 40, sisi tunafunga ngapi? Muulize mwenzako, kama Yesu alifunga 40, sisi tunafunga ngapi? Hivi mnaelewa tunayemuongelea ni Yesu? Hebu muulize mwenzako, unajua tunayemzungumzia hapa ni Yesu? Ni Yesu, Sio Baraka, ni Yesu kabisa, mwana wa Mungu, ambaye Biblia inasema sauti yake ilitoka mbinguni inasema msikilizeni. Huyo Yesu unayemjua alifunga siku 40 ndipo akaanza huduma. Halafu mimi na wewe tunataka tuishi kwa maisha ya kawaida. Haiwezekani. Unanisikia mtu wa Mungu? Haiwezekani. Lazima tujifunze kung'ang'ana. Kile tulichokisikia rohoni mpaka kimetokea huku nje. Kile tulichokiona rohoni mpaka kimetokea huku nje. Yako maombi yanaomba mwaka mzima kama ulikuwa hujui. Yako maombi watu wanatembea nayo mwaka mzima mpaka Mungu amefanya, ndipo watu wanamaliza kuomba. Na wakati mwingine Mungu anaweza akaja kuleta majibu ya maombi yako asikukute umekaa kwenye nafasi yako. Inakuwa ni shida nyingine. Analeta majibu ya maombi, haupo kwenye nafasi. Kwa nini? Ulishaacha kuomba siku nyingi. Ulishadhani kwamba yale maombi ni uongo. Ulishadhani kwamba Mungu hana mpango wa kujibu. Ulishadhani kwamba hilo jambo Mungu halioni tena. Mungu anaona, Mungu anasikia, na maombi yako yamefika mbele za Bwana. Kinachohitajika bidii ya kuhakikisha maombi uliyoyaomba yanatokea nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nitauliza swali, wangapi wako tayari kuomba juu ya ajenda walizoziomba mpaka zitokee kwenye maisha yao? Uko tayari kung'ang'ana, mtu wa Bwana? Nyanyua mkono wako namna hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisaidie ili niombe mpaka majibu ya maombi yangu yamepatikana katika jina la Yesu. Mshindi mmoja aseme amen kwa utukufu wa Bwana. Watu wakikuuliza mbona umeomba bado maombi hayajajibiwa, waambie hakuna shida, bado ninang'ang'ana, bado ninang'ang'ana, bado ninang'ang'ana. Iko siku majibu ya maombi yangu yatakuja kuonekana. Huyu mama mbona ameomba miaka 3 mfululizo hajapata alichokitaka? Waambie bado ninang'ang'ana, bado ninang'ang'ana. Nitakuja kumaliza kuomba wakati maombi yangu yamejibiwa. Mimi sijui kama unajua, sio tu wanadamu waliowahi kuomba na maombi yao hayakutokea nje. Hata Yesu aliwahi kukutana na kesi kama hii. Angalia kwenye Biblia nikuonyeshe mfano mgumu kidogo. Jambo ambalo Yesu liliwahi kumkuta. Marko sura ya 22 ya 8. Kitabu cha Marko ile sura ya 8. Biblia inasema hivi, Marko ile sura ya 8. Injili ya Marko ile sura ya 8. Nikuonyeshe jambo ambalo hata Yesu aliwahi kukutana nalo. Marko sura ya 8 na ule mstari wa 22. Anasema hivi, Marko sura ya 8 mstari wa 22. Wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Marko 8:22. Wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Yule kipofu anasema akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Umeona hili jambo? Kama ulikuwa hujaona, Yesu mwenyewe amewahi kumwombea mtu, amewahi kuweka mikono yake juu ya mtu ambaye ni kipofu, kama alivyowekea vipofu wengine, ya kwamba huyu na yeye afunguliwe, huyu na yeye afunguliwe, akamwekea. Alipomaliza kumwekea, ni kama Yesu mwenyewe aligundua inawezekana hili nililoliomba halijatokea kama ilivyotakiwa. Kwa sababu hiyo akamuuliza, unaona nini? Yule kipofu akasemaje? Naona watu kama miti. Maana yake bado sijaona inavyotakiwa, nilichotakiwa kukipata sijakipata. Na Yesu akajua nilichoomba bado hakijatimia. Alifanya nini? Akaweka mikono tena mara ya pili. Lengo lake ni nini? Kile alichokiomba lazima kitokee. Huyu mtu anataka kuona, hawezi kutoka hapa anaona watu kama miti. Lazima atoke hapa anaona watu kama watu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mimi na wewe ni nani? Kama Yesu aliwahi kuomba, Halafu mwisho wa maombi yake akakuta yule mtu hajapona, akaomba tena mara ya pili. Mimi na wewe ni nani ambaye tunaomba mara moja na kuishia hapo tukisema ya kwamba haya maombi hayajajibiwa? Mimi na wewe ni nani? Kama Yesu mwenyewe Bwana mkubwa aliwahi kukutana na scenario kama hii ya kuomba na bado maombi hayakutosha, ina maana kama Yesu alikutana nalo, hata mimi na wewe tunaweza tukakutana na mazingira ya tumeomba hatujapokea majibu ya maombi yetu. Yesu anatupa mfano, ukiona majibu ya maombi yako hayajatokea, nenda ukaombe tena. Ukiona hayajatokea, nenda ukaombe tena. Ukiona hayajatokea, nenda ukaombe tena. Ukiona hayajatokea, nenda ukaombe tena. Haleluya. Mwisho wa maombi, majibu ya maombi yamepatikana. Huo ndio unakuwa mwisho wa maombi yako. Ukiulizwa umeshapokea yale majibu, mwambie bado, ninaendelea kuomba, ninaendelea kuomba. Nimekutana na hii shida kwa watu ambao wanamwamini Mungu mwaka mmoja, baada ya mwaka mmoja imani yao inanyamaza. Kitu gani kimenyamazisha imani? Hawajaona majibu ya maombi yao. Ulimwengu wa roho hauko wazi kama unavyofikiri. Ulimwengu wa roho una upinzani. Ulimwengu wa roho una shida, una vitu vinavyojaribu kuzuia, vinahitaji watu watakaoomba mpaka kuuvuruga ule ulimwengu wa roho, ili wale waliobeba majibu ya maombi yako waweze kutokea na kukupatia majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mnanielewa kanisa la Mungu? Tuko tayari kuomba maombi ya namna hiyo? Uko tayari kuomba maombi ya namna hiyo? Ina maana kama tukiomba hapa jambo halijatokea, unatakiwa ufanye nini? Na kama halitatokea, na kama halitatokea, ukiona halijatokea, na kama bado, mwisho wa maombi ni lini? Mungu amejibu maombi yako. Hebu mpigie Bwana makofi katika uaminifu wake. Haleluya. Kwa sababu si kila wakati tutaomba kirahisi sana majibu ya maombi yakatokea. Kuna vitu vitazuia kule kwenye roho. Nimekuambia si watu wote watapenda kuona majibu ya maombi yako. Si watu wote watapenda kuona ulichoomba kinajibiwa. Si watu wote. Wako watakaojaribu kuzuia majibu ya maombi yako. Niliwashuhudia hapa, kuna mtu ambaye yeye ameletewa majina ya watu wanaoenda kusoma ili wapandishwe vyeo. Kuna mtu amelikata jina lake, amelitoa. Kuna mtu kamfanyia hicho kitu. Kwa hiyo wewe nyumbani umeomba Bwana nisaidie kupanda cheo, halafu unaota Bwana amekupandisha cheo. Wanakuja kusoma majina ya wanaopanda cheo, jina lako halipo. Yule mtu alikataa, akasema no, nilichokiona ndani yangu lazima kitatokea tu. Na wale watu wakang'ang'ana, wakang'ang'ana mpaka yule mtu akaja kuona jina lake, kumbe lilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unang'ang'ana na swala la kujenga. Swala la kujenga halitaishia njiani. Swala la kujenga halitaishia kwamba watu wamening'ang'ania. Nitang'ang'ana mpaka siku ya mwisho nyumba niliyotaka kujenga nimefanikiwa kuijenga. Huo ndio unakuwa mwisho wa maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unamwombea binti yako, kama unamwombea mtoto wako, unaomba ili asome, unaomba ili afaulu, usiishie njiani kumwombea. Omba mpaka siku unaona ulichokiona ndani yako juu ya mtoto kimetokea huku nje. Huo ndio unatakiwa mwisho wa maombi yako. Unaombea kazi yako, halijatokea uliloliombea, ng'ang'ana kuliombea mpaka limetokea, mpaka limekuwa. Huo ndio mwisho wa maombi yako. Na ndio maana nimekwambia kama hujui, kuna wakati hatujipangi kukesha. Kama ulikuwa hujui. Na ndio maana kuna watu huwa wanashangaa, huyu mtu mbona anakesha? Huyu mtu mbona yuko hivi? Unisikilize, kuna wakati hatupangi kukesha. Kuna wakati hatupangi kufunga. Lakini aina ya ajenda tunayoomba inatulazimisha, kwa ajenda hii lazima niingie kukesha. Kwa ajenda hii lazima niingie kufunga. Haleluya. Kuna mambo mpendo hatupangi, ndio maana wengine huwa hawaelewi. Mbona huyu anafunga sana? Sikiliza, sio anafunga sana. Anafunga kwa sababu kuna kitu amekiona ndani, kuna ahadi ya Mungu yuko nayo ndani, lakini huku nje haijatokea. Hata kubali kula, hata kubali kulala, mpaka ile ajenda aliyoisikia ndani imetokea huku nje. Ukikutana naye, ungana naye kuomba. Mwambie tutaomba mpaka Bwana amejibu maombi yetu. Tutaomba mpaka Bwana amefanya alichotuambia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unamwombea mgonjwa, mwisho wa maombi ya ule mgonjwa ni mgonjwa amepona. Ndio mwisho wa maombi yetu. Rafiki yangu mmoja mtumishi wa Mungu aliniambia, ni mdada, of course ni mama. Wakati ameenda kujifungua, mtoto wake kwa bahati mbaya alikunywa yale maji. Mama, si mnanielewa nikisema hivyo eh?
Sasa unajua kinachotokea, yanamletea mtoto shida ya akili, si ndio? Sasa manesi wakamwambia mama, alo, umejifungua lakini huyu mtoto tayari ameshapata tatizo. Akamwambia wala msiogope, kama huyo ni mtoto wangu, hiyo shida hatakuwa nayo. Hakumwambia mme wake. Alishika yule mtoto, aliomba kwa ajili ya yule mtoto. Kadiri mtoto anavyokuwa, aliomba, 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 aliomba mpaka siku ile shida ya yule mtoto ikaisha kabisa. Ilipoisha ndipo akamwambia mme wake, unajua huyu mtoto alipozaliwa alikunywa yale maji. Mme wake ndio anashtuka, he, usiogope, sasa hivi mtoto ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka utoke tu kirahisi, umefukuzwa kazi, unataka kukubali tu kirahisi kwamba jamani ndio imeisha tena hiyo kazi, siwezi tena kufanya kazi. Wewe haujajua ulimwengu wa roho, haujajua mambo yanayofanyika rohoni. Wenzako hatukubalianagi na shetani. Usiingie mkataba na shetani, usikubaliane na mapenzi ya shetani, usikubaliane na kwamba imeshindikana. Kwenye Biblia ninayosoma inaniambia hakuna neno la kumshinda Mungu, halipo neno la kumshinda Mungu. Kama hakuna la kumshinda Mungu, hata kwenye maisha yako halitakiwi liwepo jambo litakalosema hili limeshindikana. Tutaomba, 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 tutaomba mpaka tuliloomba limetokea. Haleluya, haleluya. Hatutaacha mpaka tumeona Bwana amefanya. Unamwambia shetani, ama zako ama zangu. Kwenye hili wachawi mnafunga na mimi ninafunga. Wacha anayefunga aonekane. Kama mmekesha na mimi ninakesha. Wacha tuone mkesha wa nani utakaoleta majibu kwenye mazingira tulio nayo. Mmetoa sadaka na mimi ninatoa sadaka. Wacha tuone ni nani majibu ya maombi yake yatakayotokea katika jina la Yesu. Na kama Mungu tunayemtumikia ni Mungu ninayemfahamu, uwe na uhakika majibu ya maombi yako yatatokea katika jina la Yesu. Iwe ni leo au ni kesho, amini katika Bwana, majibu ya maombi yako yatatokea. Iwe ni mwaka huu au ni mwaka kesho, majibu ya maombi yako yatatokea katika jina la Yesu. Iwe ni ukiwa kijana au umekuwa mzee, majibu ya maombi yako yatatokea katika jina la Yesu. Usisome shuhuda za Biblia kama shuhuda, zisome kwamba hata kwenye maisha yangu zinawezekana. Watu wengine wanasoma kwamba huyu mama Sara alikaa mpaka uzendo akapata mtoto, hawataki kuamini kama inawezekana. Hata wewe kuna mambo unaweza usiyapokee ukiwa kijana. Ng'ang'ana mtu wa Bwana, ng'ang'ana mtu wa Mungu, mpaka umeyaona majibu ya maombi yako yametokea. Na hapo ndiko kunatengeneza imani iliyo thabiti mbele za Bwana. Mtu akija kukwambia habari ya kuomba, unamwambia una uhakika unataka tuombe? Siku moja nikiwa shule kidato cha tatu kule Arusha, nikaambiwa, nafikiri kwa form 3 au form 4, shule inafunguliwa. Kwa hiyo nikaambiwa niende nikaombe ili kufanya maombi ya kuifungua shule. Hebu nikuulize, ukiambiwa ufanye maombi ya kuifungua shule, unaomba namna gani? Ndio mwaka wa masomo unaanza, unaombaje? Shule inafunguliwa. Kwa bahati nzuri, siku chache kabla Mungu alinifundisha kuna maombi ya kufungua jambo yanatakiwa yaombwe. Kwa hiyo nikaenda pale mbele nikasema tuombe. Alo, nikaanza kuomba. Watu wamesimama, wanajua nitaomba dakika 5. Nikaomba, nikaomba. Form 1 wakasahau kama naomba, wakaanza kucheza. Wakaanza kukimbizana. Watu walikuwa wamekaa mahali kuna jua, wakatoka kwenye jua wakaenda kusimama kwenye kivuli. Jamaa bado wanaomba tu. Si mmesema tuifungue shule? Si mnataka shule ifunguliwe? Wacha niifungue. Wengine wakachuchumaa, wakachoka, wakasimama, wakachoka, wakatembea, wakachoka, wakatulia. Atakapomaliza atamaliza, wacha tukae hapa hapa. Sasa si kitu nilishangaa, sikujua nimeomba muda gani. Niliposema amen, wakapiga makofi kweli. Si unajua wamefunguliwa kwenye kifungo cha maombi. Wakashangilia kweli kweli. Kesho yake asubuhi huwa kuna maombi ya kila asubuhi kabla ya kwenda darasani. Mimi ndio nilikuwa zamu kusimama pale kuomba. Nilipofika pale mbele nikasema tuombe. Kuna rafiki yangu mmoja akachuchumaa. Amejiandaa. Huyu jamaa wakishasema tuombe, hii ajenda sio ya dakika 10. Akachuchumaa. Tulipoenda darasani akaniambia, mbona umeomba kidogo leo? Kwa nini? Akasema jana ulipoomba wewe ulikuwa umefumba macho. Vitu vilivyokuwa vinaendelea usingeamini.
Form 1 walianza kucheza, wengine tulichuchumaa, tukachoka kuchuchumaa tukasimama, wengine wakaenda kusimama chini ya mti. Form 6 wakaja kunifuata wakatuuliza, kwani mtumishi ulikuwa unaomba ulikuwa unatukomoa? Nikawa nauliza, kwani niliomba muda gani? Wanasema, hivi unajua uliomba zaidi ya lisali moja. Mpaka tukasema au mtumishi anatufanyia makusudi leo. Ukiniambia nifungue shule, hivyo ndivyo shule inavyofunguliwa. Sasa sijui wangapi watanikaribisha nyumbani kwao wakiwa wanataka kufungua nyumba zao. Kwa sababu ukiniambia twende tukaifungue nyumba, nitakuuliza, una uhakika unataka tuifungue? Bwana asifiwe. Una uhakika unataka tufungue? Miaka ya nyuma nilikuwa naimba kwaya. Siku moja nimetoka shule, nimerudi nyumbani, nikakuta wanakwaya wa kwaya ambao ninaimba wamesema leo ni siku ya maombi ya kwaya. Kwa hiyo tutafanya zoezi kidogo halafu tutaingia kuomba. Wanakwaya huwa mna siku za maombi? Amen, mbarikiwe na Bwana. Kwa hiyo wakasema leo tutakuwa na mazoezi kidogo, lakini muda mwingi tutautumia kuomba. Sasa walichokosea au walichopatia, wakanichagua mimi niongoze yale maombi. Nikawauliza swali, mnataka niombe au nimshukuru Mungu tuondoke? Wakasema leo ni siku ya maombi, jiandaeni tuombe. Walikuwa wamejiandaa kuondoka. Maombi yalienda zaidi ya lisali moja. Katikati ya maombi waliokuwa wana haraka wakaanza kutoka, wanaenda zao nyumbani, wakaanza kutoka. Na mimi nikawaruhusu. Niliposema amen, nikawaambia, niliwauliza mwanzoni, mnataka niombe au niwafungie kipindi cha maombi, kipindi cha mazoezi ya kwaya twende nyumbani? Kwa sababu mlisema kuomba, haya ndiyo maombi. Wanakwaya wa Kijichi, nikaribisheni kwenye siku za maombi. Na mkinikaribisha mjiandae kuomba. Mjiandae kuomba. Kwa sababu siku hiyo tutaomba. Sawa mtu wa Mungu? Kwa nini? Najua kuna vitu rohoni havitaki utani. Kuna mambo rohoni yanataka watu wako serious. Sio watu wanaosema wameomba dakika 5 wamemaliza. Yanataka watu wanaoingia kuomba. Miaka ya nyuma watu walikuwa wanauliza, hivi hawa watu wanasema wanaomba, wanaomba muda wote, wanaomba nini? Wanaomba kitu gani? Hawajui ya kwamba tumegundua kwenye ulimwengu wa roho kuna baraka zetu nyingi sana hazijatokea, kuna mambo yetu mengi sana yamezuiliwa, na ili yapatikane njia ni moja tu. Yesu akasema tuombe, na kwa sababu hiyo tutaomba, na kwa sababu hiyo tutaomba, tutaomba mpaka majibu ya maombi yamepatikana. Haleluya, haleluya! Watu wa Kijichi, tunasema tuna ajenda za kuombea kwenye kanisa, tuna uhakika tunataka kuomba. Tukisema tuombe, njooni tuombe watu wa Bwana, njooni tuombe watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Mmepatana na mke wako, mmepatana na mume wako, mnasema tuna ajenda ya kuibeba mbele za Bwana. Mmepatana, ingieni kuomba. Tunataka tuombee watoto, ingieni kuomba. Ingieni kuomba, sio kushukuru na kuondoka. Ingieni kuomba mpaka watoto wamekuwa vile mnavyotaka wawe. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Mmenielewa watumishi wa Bwana? Mmenielewa watu wa Mungu? Hebu nione walioko tayari kuomba wakipunga mkono kwa Bwana. Uko tayari tuombe, mtu wa Mungu? Sasa sio kuomba sasa hivi. Uko tayari kuwa mtu wa kuomba? Uko tayari kuwa mtu wa kubeba ajenda? Kazini kwako wewe wanashangaa, mbona huyu mama siku hizi hali, nitakulaje, nitakulaje wakati kuna ajenda zimekwama rohoni? Napata wapi appetite ya kula wakati kuna mambo yangu rohoni yamekwama? Siwezi nikala Bwana mpaka yale mambo yangu ya rohoni yamekaa sawa sawa. Haleluya, haleluya. Huyu mama anakesha sana, nitakesha na kukesha na kukesha. Mwisho wa mkesha wangu ni Bwana amejibu maombi niliyo nayo. Kama ninakukera kuomba, lala vizuri. Kama ninakukera kuomba, uniache. Siwezi nikalala sijapokea majibu ya maombi yangu. Jina la Yesu libarikiwe. Natamani kuwa na watu wa Kijichi ambao wanasema kwa habari ya vitu fulani tutaomba mpaka Bwana amefanya. Tutang'ang'ana mpaka picha tunayoiona ndani imetokea huku nje. Haleluya, haleluya, haleluya. Uko tayari kuwa muombaji kwenye kanisa? Uko tayari kubeba maombi mbele za Bwana? Na Mungu akusaidie uweze kuyabeba mbele za Bwana. Nasema Mungu akusaidie uweze kuyabeba mbele za Bwana. Kama ni maombi ya kufunga, ufunge sawa sawa mbele za Bwana. Haleluya. Nilicheka siku moja tukawa tunaambia mtu mmoja, kuna mtu anasema, unajua haya mambo ya kufunga mimi siyawezi. Mimi siwezi kufunga. Tukamwambia kitu kimoja, Haujakutana na ajenda inayotaka kufunga wewe. Siku ukikutana nayo, wala hutaambiwa na mtu ufunge, utafunga tu wewe mwenyewe. Ukiona mtu anasema mimi sioni kwa nini nifunge, mwambie hujakutana na ajenda. Ziko ajenda zikisogea mbele yako utafunga tu, unataka au hautaki. Wengine wanajisingizia, unajua mimi na shida ya vidonda vya tumbo. Ziko siku kwenye maisha unaviambia vidonda vya tumbo, nyamaza kimya. Nyamaza kimya, nisikusikie unafanya chochote. Nitaingia kuomba mpaka Bwana amefanya. Haleluya. Haleluya. Nilikutana na mchungaji mmoja, ni mama alinifurahisha, akasema kuna wakati anaomba amefunga, nguvu za kuomba au nguvu za mwili zimeisha, akafunga kitenge tumboni akakikaza ili tumbo linalopiga kelele lisimsumbue, akalikaza aombe mpaka majibu ya maombi yake yamepatikana. Na hao ndio watu tunaotaka kwenye kanisa siku ya leo, watu ambao wako tayari kuomba mpaka maombi yao yamejibiwa mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya mtu wa Mungu. Hebu simama kwa miguu yako. Nataka tumshukuru Bwana hapa kwa siku ya leo. Karibu mtu wa praise hapa, tunaweza tukaimba kama dakika moja hivi, alafu tukaingia kumshukuru Bwana hapa kwa ajili ya kipindi ambacho Bwana ametujalia hapa. Natamani tuombe jambo moja kubwa mbele za Bwana. Mungu, nijalie kuwa mtu wa kuomba mpaka maombi yangu yamejibiwa. Amina mtu wa Mungu. Nijalie kuwa mtu wa kuomba mpaka nimepokea majibu ya maombi yangu. Haleluya. Ndilo jambo nataka tumwambie Bwana hapa. Na sasa ujiandae. Ujiandae. Hebu mwambie mwenzako ujiandae. Mwambie tena jiandae. Kuanzia kesho. Mwambie kuanzia kesho tunaanza kuomba. Mwambie tena jiandae. Kuanzia kesho tunaanza kuomba. Kwa hiyo na wewe jiandae kuomba. Amina mtu wa Mungu. Hebu nione mikono ya watu wanaosema wako tayari kuomba kuanzia kesho. Nitaanza kuachilia ajenda kuanzia siku ya kesho. Ajenda mbalimbali za kumwambia Bwana hapa. Ajenda mbalimbali za kumwambia Bwana hapa, ili Mungu katika uaminifu wake afanye. Kwa jambo moja tunataka tumwambie Mungu usiku wa leo. Jambo moja tu la msingi nataka tumwambie Bwana, Mungu nijalie kuwa mtu wa kuomba mpaka nipokee majibu ya maombi yangu. Amen. Ili ahadi za Mungu kwenye maisha yako zisije zikaonekana ni uongo. Amen. Maana ni rahisi kufikiri hizi ahadi ni uongo kwa sababu tu hazijajibiwa. Zinahitaji watu wa kuomba. Tuabudu Mungu kidogo hapa, alafu baadaye tutamwambia Bwana atusaidie kwa namna hiyo. Naomba na ile box la maombi lisogee hapa ili tuendelee kuyaombea. Na kama una maombi yako hujaandika, unaweza ukaandika ukaleta hapa.
Damu ya Yesu inanena mema.
Nyanyua mikono yako kwa Bwana, tumwabudu Bwana.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Ya Yesu inanena mema. Inanena mema.
Mikono yako kwa Bwana, nyanyua mikono yako kwa Bwana. Sema na mimi, e Bwana Yesu. Sema kwa sauti, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, nijalie kuomba. E Bwana Yesu, nijalie kuomba. E Bwana Yesu, nijalie kuomba. Maisha yangu yanategemea maombi. Maisha yangu yanategemea maombi. E Bwana Yesu, nijalie kuomba. Watoto wangu wanategemea maombi. E Bwana Yesu, nijalie kuomba. Kazi yangu inategemea maombi. E Bwana Yesu, nijalie kuomba. Kazi zangu zinategemea maombi. E Bwana Yesu, nijalie kuomba. E Bwana Yesu, nijalie kuomba. Maisha yangu yanategemea maombi. Maisha yangu yanategemea maombi. E Bwana Yesu, nijalie kuomba, nijalie kuomba. Nikiwa kanisani niwe ninaomba, nikiwa kanisani niwe ninaomba, nikiwa nyumbani niwe ninaomba, nikiwa nyumbani niwe ninaomba, wakati wa asubuhi niwe ninaomba, wakati wa mchana niwe ninaomba, wakati wa jioni niwe ninaomba, nikiwa kazini niwe ninaomba, nikiwa mchana niwe ninaomba, ikiwa usiku niwe ninaomba. E Bwana Yesu, nijalie kuomba, nijalie kuomba, nijalie kuomba pasipo kukata tamaa, pasipo kukata tamaa, mpaka nipokee majibu ya maombi yangu. Hebu jiombee rehema ya kuomba mbele za Bwana. Hebu jiombee rehema ya kuomba mbele za Bwana. Jiombee rehema ya kuomba mbele za Bwana katika jina la Yesu. Omba mchana uwe unaomba, omba usiku uwe unaomba, omba usiku uwe unaomba. Wale ambao wanasema hawawezi kufunga, wale wanaosema hawawezi kufunga, wale wanaosema hawawezi kufunga, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akusaidie. Yako mambo kwenye maisha hayawezekani mpaka umeomba, mpaka umefunga, mpaka umeomba, mpaka umefunga. Yako mambo unasema huwezi kuamka, hauwezi kuamka kuomba. Bwana akusaidie unyanyuke kuomba. Bwana akusaidie unyanyuke kuomba. Bwana akusaidie unyanyuke kuomba. Mwambie Bwana akujalie, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akusaidie. Wanaume mlioko hapa, familia yako inakutegemea wewe, familia yako inakutegemea wewe. Kama wewe hautaomba, nani ataombea wanao? Nani ataombea watoto wako? Nani ataombea mke wako? Nani ataombea watoto wako? Nani ataombea kazi yako? Mwambie Bwana, mwambie Bwana akusaidie kuomba, akusaidie kuomba, akusaidie kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwambie Bwana akusaidie kuomba. Mwambie Bwana akusaidie kuomba. Mwambie Bwana akusaidie kuomba. Mwambie Bwana akusaidie kuomba katika jina la Yesu. Wewe unayesema siwezi kukesha, unayesema siwezi kukesha, unayesema siwezi kukesha, unasema sijawahi kukesha, sijawahi kukesha, usingizi unanisumbua, usingizi unanisumbua. Bwana anakuona, Bwana anakuona, Bwana anakuona, anaweza kukujalia, anaweza kukujalia, anaweza kukujalia, anaweza kukujalia. Wewe unayesema nikitaka kuomba, nikitaka kuomba, maneno yanaisha, maneno yanaisha, nikiomba dakika 5 maombi yameisha. Mwambie Bwana akusaidie kuomba, akusaidie kuomba, akusaidie kuomba katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haya maombi Bwana tunayanyanyua kwako. Haya maombi Bwana yananyanyuliwa kwako. Tunapoomba Bwana, sikia na haya maombi. Tunapoomba Bwana, ona na hizi nyaraka, ona na hizi nyaraka zilizoandikwa hapa, ona na haya maombi yaliyoandikwa hapa Bwana, tenda sawa na uaminifu wako, tenda sawa sawa na rehema zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama unajua ulikuwa unaweza kufunga, siku hizi huwezi, au unatamani kuwa mtu wa kufunga lakini huwezi, sogea hapa mbele, nataka niombe pamoja na wewe, kwa sababu ziko ajenda zinazotaka ufunge. Unajua kabisa ziko ajenda. Sogea hapa mbele, ndio, sogea hapa mbele. Ulikuwaga unaweza kufunga, siku hizi huwezi. Sogea hapa mbele tuombe. Kundi la pili, ulikuwaga unaweza kuamka kuomba, lakini siku hizi usingizi unakuchukua jumla. Ukilala unasema nitaamka saa 8 usiku, hauwezi kuamka kuomba. Songa hapa mbele tuombe. Nataka niombe na wale pia wanaosema ratiba za kazini zimenibana kweli kweli, muda wa kuomba siupati. Nashangaa hao wanaopata muda wa kuomba. Nashangaa wao wanaotoa wapi huo muda wa kuomba. Songa hapa mbele tuseme na Bwana. Nyanyua mikono yako kwa Bwana ukifika hapa mbele. Mungu anaona maisha yako. Mungu anaona hitaji la moyo wako. Unajua unahitajika kuomba. Unasema ratiba za kazini zimenibana kweli kweli, hata kuomba nakosa muda. Nani alikwambia wengine tuna muda wa zaidi? Nani alikwambia wengine tuna masaa zaidi ya 24? Wengine tumeajiriwa kama wewe. Wengine ratiba zetu zimejaa kama za kwako. Zimejaa kupita kawaida. Zimefunga kabisa. Lakini Bwana anatoa upenyo wa sisi kuomba. Una shida ya vidonda vya tumbo, unasema kwa vidonda hivi siwezi kuomba. Wenzako wako wana shida za namna hiyo, wanang'ang'ana kuomba, maana maisha yanategemea mambo ya rohoni. Na Bwana aliye mwaminifu anakujalia leo huo uwezo unaotamani kuwa nao. Bwana akupatie jioni ya leo. Bwana akupatie usiku wa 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 leo katika jina la Yesu. Endelea kunyanyua mikono yako kwa Bwana. Hebu mtazame Bwana pale alipo. Mtazame Bwana pale alipo. Mtazame Bwana hapo alipo. Mwambie Bwana ndani yako, nijalie huu uwezo, nijalie huu uwezo, nijalie huu uwezo, nijalie huu uwezo katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba juu ya hawa watu wako, ninaomba juu ya hawa watu wako. Wamesogea mbele zako, wana ajenda mbele yako. Wamegundua maisha yao yanataka maombi. E Bwana, maisha yao. Huyu mama anajua kabisa, anajua kabisa ziko ajenda kwenye maisha yake kama hatafunga. Yesu ulisema vingine haviwezekani mpaka amefunga. Vingine haviwezekani mpaka amefunga. Yesu ilikugharimu kukesha. Maana yake kuna mambo hayawezekani mpaka tumekesha. Kuna mambo hayawezekani mpaka amekesha. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea huo uwezo tena, pokea huo uwezo tena, pokea huo uwezo tena, pokea hiyo nguvu tena, pokea hiyo nguvu tena, pokea hiyo nguvu tena, pokea huo uwezo tena, pokea huo uwezo tena. Ndio, ndio, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaruhusu Roho wa Bwana, ninaruhusu Roho wa Bwana. Wewe unayesema unatamani kuwa mtu wa kukesha, Roho wa Bwana asimame na wewe, Roho wa Bwana asimame na wewe, Roho wa Bwana asimame na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu anakujalia uwezo unaotaka uwe nao katika jina la Yesu. Leo umesogea kwenye madhabahu yake, ninatamka katika jina la Yesu. Ulikuwa huwezi kufunga, kuanzia kesho, kuanzia kesho maombi yako ya kufunga yanaanza rasmi. Hicho kilichokuzuia kufunga tumekibomoa katika jina la Yesu. Hicho kilichokuzuia kufunga tumekibomoa katika jina la Yesu. Nguvu za giza mliomzuia huyu mtu kufunga, mkageuka mkaitwa vidonda vya tumbo, mkageuka mkaitwa shida ya afya, mkageuka mkaitwa usingizi, toka ndani ya mtu wa Bwana, toka ndani ya mtu wa Mungu, toka ndani ya mtu wa Mungu. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Utando wa kipepo uliotanda kwenye nyumba yako, unashindwa kuamka kuomba, unashindwa kuamka kuomba. Usiku wa leo nguvu ya Bwana ifike hapo nyumbani kwako. Usiku wa leo nguvu ya Bwana ifike hapo nyumbani mwako, na kuondoa huo utando, na kuondoa huo utando, na kuondoa huo utando. Nyumba yako iwe ni nyumba ya sala, nyumba yako iwe ni nyumba ya maombi kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea huo uwezo wa kuomba tena katika jina la Yesu. Pokea huo uwezo wa kuomba tena katika jina la Yesu. Pokea huo uwezo wa kuomba tena katika jina la Yesu.
Ulikuwa huwezi kuomba muda mrefu, kuanzia leo utaomba na kuomba na kuomba na kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuanzia kesho utaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Utaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nisikie mtu mmoja akimpigia Bwana makofi kwa ushindi. Haleluya. Uliyeko hapa mbele, nisikilize mtu wa Bwana. Tumeomba hapa. Amen. Tumeomba hapa. Amen. Mungu ninayemwamini amekupa ulichokuwa unakitaka. Ambayo ulikuwa huwezi kufunga, tangaza mfungo kesho. Kuna mtu anataka kupiga makofi ameahirisha. Narudia tena, uliokuwa una shida ya kufunga, kesho tunaitangaza mbele ya Bwana. Kesho ni siku ya mfungo. Uliokuwa huwezi kukesha, huwezi kuomba muda mrefu, usiku huu, nasema usiku huu ni usiku wa maombi katika jina la Yesu. Kuna watu nimesikia hapa wakati naomba, ukifika nyumbani mwako unatamani pawe na atmosphere kama ya kanisani, lakini hakuna hii atmosphere. Ukifika kuna utando, kuna hali fulani ya uzito huwa unaisikia. Sasa nimeomba, hiyo hali imeondoka nyumbani mwako. Wewe utakuwa shahidi wa kwanza. Utakapofika leo, utakaposema Baba, katika jina la Yesu, mbingu zimefunguka kwa ajili ya kusikia maombi yako. Nategemea kesho kukutana na shuhuda za watu ambao wanasema kwa mara ya kwanza nimeweza kufanya maombi peke yangu. Kwa mara ya kwanza nimeweza kuomba na Bwana amefanya katika uaminifu wake. Hebu nenda kwa ushindi ukimshangilia Bwana. Haleluya.